Kwa NGONJERA hizi Yanga ni bingwa tena 2025 2026, anaandika Oscar Oscar mara baada ya rais wa heshima wa Simba Sport Club na maadili Mohamed Dewji kutoa taarifa yake kwa umma kuhusu klabu ya Simba, ambapo kwa mjibu wa Mo Dewji alidai kwamba mpaka sasa ameweza kutumia bilioni 87 kutoka mwaka 2018, na hivyo kudai kwamba amekuwa akitoa pesa nyingi sana zilizo nje ya mfumo, lakini amekuwa akitoa pesa kwa ajili ya usajili, lakini pia kwa ajili ya kulipa mishahara, huku akidai kwamba mpaka sasa ameshatenga bilioni 45 kwa ajili ya usajili wa wachezaji, huku mchambuzi Oscar Oscar akadai kwamba kwa NGONJERA hizi Yanga ni bingwa tena msimu wa 2025 2026. Klabu inatakiwa kuanza mchakato wa uwekezaji upya ili ipate uwekezaji mpya, maana ukimsikiliza tajiri yetu ndio unagundua kuwa tatizo linaanzia kwake. Aliweza kuzungumza Oscar Oscar kwa kudai kwamba wengi waliweza kutokubaliana na hotuba ambayo alitoa Mo Dewji baada ya kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo, akidai kwamba kwa msimu uliopita haukuwa mzuri kwao, hivyo yeye ni mwana Simba na hivyo hawezi kuacha Simba, ila kama kuna mtu anataka kuiharibu Simba au kumsema vibaya, yeye hawezi kupoteza muda. Na ndipo ambapo Oscar Oscar akaweza kujibu kwamba hizo ni kama NGONJERA ambazo wengi hawazihitaji, kwa kuwa mtajiri kama huyo hawezi kujibu majibu kama hayo, hivyo waanze kufanya mchakato mwingine, kwa kuwa yeye anaonekana ndiye tatizo. Hivyo kama ataendelea na NGONJERA hizo bila kusajili wachezaji wa maana, basi Yanga anaweza kuwa bingwa tena, kwa kuwa mwekezaji wake ana maneno mengi wala haongei sana, ila anafanya tu kwa vitendo, haongei kama tajiri. Kukiwa na sintofahamu ya mashabiki ya kudai kwamba viongozi waweze kuthibitisha kama alichoongea Mo ni cha kweli, kwa kuwa viongozi hawa wamekuwa wakizunguka kwa mashabiki na kudai kwamba Mo hatoi pesa, lakini safari hii Mo anaonekana anatoa pesa, huku wakiwa wengi hawana imani na Mo kwamba anatoa pesa, wakati viongozi wanadai kwamba Mo hatoi pesa, ndio maana hawasajili wachezaji wa maana. Basi Mo Dewji yeye aliweza kuzungumza maneno hayo kwa kujiamini na kutoa taarifa hiyo juu ya mwenendo wa klabu hiyo kutoka mwaka 2018 mpaka sasa na msimu uliopita.